Wasanii wa Bongo Movie kwa pamoja, na walikuwa wanajadili jambo ambalo kama hulifahamu basi tuko na mama hapa, mama yake na Steven Kanumba, mama yetu ambaye pia tunampenda na tunamzingatia kwa kile ambacho anakuwa anakifanya. Mama, heshima yako.
Asante, iko pale pale.
Mama, kwa yule ambaye hafahamu tukio la leo lilikuwa linahusiana na nini, kwa sababu tumeona wasanii wengi wa Bongo Movie tofauti tofauti wakiwa hapa, unaweza ukawajuza labda Watanzania kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa?
Tumekuja hapa kutoa shukrani zetu za dhati kwa rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu kwa kile anachotutendea sisi wasanii. Tumezaliwa upya.
Ni jambo gani kubwa sana ambalo limewapa heshima na nyinyi mkaamua kumheshimisha mama mpaka mkaamua kufika hapa kwa ajili ya kuitangazia Tanzania na dunia nzima kwamba mnamshukuru mama kwa jambo fulani? Ni jambo gani labda?
Lile jambo aliloamua kucheza ile movie, unahitaje?
The Royal Tour. Royal Tour.
Royal Tour.
Royal Tour.
Royal Tour. Kwa kweli katujengea heshima, ndio maana nakwambia tumezaliwa upya. Na ameonyesha umama. Unajua kina mama tuna huruma sana. Kwa hiyo ameangalia akaona wanangu wasanii niwafanyie nini, akatusurprise kwa hilo. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana sana, na tunahakikisha kwamba hatutamwangusha. Tuko na yeye bega kwa bega.
Kwa ambaye hafahamu, labda kikubwa ambacho mlikuwa mnakizungumzia ndani kuhusiana na mama ni kipi kwa undani zaidi? Okay. So tuendelee kidogo. Movie nadhani ilikuwa premiere juzi Marekani, wengi wameiona. Kwa hiyo nadhani kuna kitu gani tofauti ambacho kimefanywa kikubwa mbali na movie ambazo tunazifanya sisi hapa Tanzania?
Mimi nafikiri kwanza vifaa walivyotumia, yaani movie ni nzuri, iko standard. Unailinganisha na ya huko huko Marekani. Pili, ameweza kutangaza nchi yetu. Yaani yeye ni njia mojawapo wananiacha na kweli. Wameweza kuitangaza nchi yetu, kwa hiyo tunashukuru, tunafurahi sana.
Okay. Mama, asante kwa muda wako sana.
Asante.
Haya.
Ananiacha.